Mimi ni Ali, karibu uwanjani wangu na Ali Yanga tupige na historia tena namna ambavyo anazungumza kuelekea katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad, mchezo utachezwa Jumamosi saa 1 kamili za usiku. Waje, uko vizuri?
Yani iko vizuri na umesahau hapo, tunazungumzia kutokea makao makuu bora barani Afrika ni Young Africans. Tupo makao makuu, makao ambao ni bora barani Afrika Mashariki na Kati. Yani ukizungumzia Afrika Mashariki na Kati, Young Africa wana ofisi bora kuliko timu nyingine yoyote. Sisi ndo tuna ofisi. Umeona makombe alivyojaa? Umeona makombe alivyojaa? Hakuna vitu kama hivi kwa wenzetu.
Wanasema kuja mmerudi Jangwani baada ya kufukuzwa Salamanda.
Tunaanzaje kufukuzwa? Yaani bosi atufukuze. Yaani wakati tupo Salamanda walikuwa wanaongea hivyo hivyo kwamba oh, sijui Yanga sasa hivi ipo huku na huku sijui nini. Sasa hapa ndo nyumbani. Yaani hiyo Yanga unazungumzia, yaani hapa ndo nyumbani, hapa ndo kitovu chake kimefukiwa hapa. Kwa hiyo hizo zinakuwaga tu ofisi za mabosi hivyo. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani. Ya tumerudi sasa.
Tumeona wa Belouizdad wameshaingia nchini na wametangaza rasmi watashinda goli 2-0 siku ya Jumamosi. Muda ni saa 1. Muone kama ndio muda wao wa kuenjoy boli CR Belouizdad muda huo.
Ya kila mtu ana mtazamo wake na maoni yake, kwa sababu wamesema watashinda mbili, mwisho wa siku wanaweza kaja kushindana njaa. Hivyo inawezekana. Kwa hiyo kama wamesema wanashinda mbili, basi sisi tunashinda goli moja tu la Pacome, tunatoka na pointi 3, maisha yanaendelea. Ndio jinsi ilivyo. Yaani mpira sasa hivi muda mwingine sio vile unavyotaka wewe. Yaani wao wamesema tu kwamba watashinda, lakini wanaweza kuja kushindana, mwisho wa siku wasishinde. Kwa hiyo dakika 90 ndio zitaongea. Tumejiandaa vizuri kuelekea huu mchezo, tuna uhakika kwamba hatuachi kitu. Hatuachi kitu, tunakusanya pointi zote, mechi zote zilizobaki na kuhakikishia tunakusanya pointi. Mechi zote. Haijalishi tunacheza nyumbani, tunacheza ugenini. Mechi zote zilizobaki za Yanga Afrika klabu bingwa tunakusanya pointi. Tunaanza na Belouizdad. Tunakusanya pointi 3 muhimu za nyumbani. Alafu tunakwenda kwa huko ambao nyinyi wanasema wakubwa, tunaenda kuchukua tena pointi zingine. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika kila mechi, ili mradi tuendelee kukaa kwenye nafasi nzuri na nafasi ambayo itatuwezesha sisi kwenda kucheza robo finali, kwenda duniani huko kucheza finali, kuwashangaza tena wasiojua mipira.
Sawa. Gwede amefunga bao 2 katika mchezo wa FA. Unazungumzaje kiwango chake, lakini pia unaiona anaweza kwenda kufanya makubwa zaidi kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad?
Ya naona kabisa anaenda kufanya makubwa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwamba kwa upande wetu sisi tunaamini ni mchezaji mzuri. Yaani sisi tunaojua mpira tunaamini kwamba Gwede ni mchezaji mzuri. Akitokea mtu anataka kwanza kuongea anavyojua yeye, anataka kuongea kwa mapenzi, sawa, acha tu aongee kwa mapenzi. Lakini mimi nina uhakika Gwede ni mchezaji mzuri ambaye kwamba akiendelea kupewa nafasi na Mwalimu Gamondi anaweza akatufanyia makubwa zaidi ambavyo vile tunafikiria. Hatujawahi kumbeza mchezaji Yanga Afrika. Yanga Afrika sisi tuna matumaini na kila mchezaji ambaye anasajiliwa na Yanga. Kwa hiyo nina uhakika Gwede atatuenda kutufanyia mambo makubwa kuliko ambavyo wanavyofikiria hao wachambuzi uchwala uchwala.
Yanga wajeuri wenzenu wameomba mechi iwekwe kiporo, wana jambo lao, lakini nyinyi mnacheza tu. Hamuoni kama mtapoteza nguvu kwenye mchezo wenu baada ya mechi yenu ya jioni?
Wajina wangu Alikamu alisema vipi, hakuna mechi yoyote tucheze Alhamisi kwa sababu muda ulikuwa unaruhusu. Umeona, mimi na uhakika yani mchezaji anapata mechi fitness kwa kucheza, sio kwa kukaa benchi au sio kwa kupanda kibinyiko kwenda wapi huko Ivory Coast. Mechi fitness ya mchezaji ni kucheza. Yaani hatakiwi kurelax mchezaji. Wewe wachezaji wanakaa siku 9, siku 8 rafiki yangu hawajacheza. Wewe mbona mtaka kuwatafutia lawama jamani, yani wale nani ndugu zetu nani Aseki. Sababu Aseki pale hamna atakuja kupiga goli 4 hapo mwisho wa siku mseme wao wachezaji hawana fitness, wachezaji sijui wako vipi. Mechi fitness mchezaji anapata akiwa anacheza. Ndio uhai wake. Sasa mtu amekaa tu kwenye kimbinyiko hivi anaenda vile Coast, unadhani atakuja kupata matokeo. Wale wamekoswa kule goli 3 na sisi tulikuwa tunaomba kama ingekuwa inawezekana. Kabla tulikuwa tunaomba kama ilikuwa inawezekana kabla ya kufika Jumamosi tucheze katikati hapa kamechi chochote kile.
Yani vipi?
Yaani chochote, au wale wale tuliowafunga goli zile 5 wacheze mechi yao wajichuje chuje afu waandae timu hiyo moja afu tucheze nayo kwenye Alhamisi au Ijumaa. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka, kwa sababu sisi wachezaji wetu wana enjoy sana wakicheza. Kwa sababu ndio kazi yao. Huwezi kumweka mchezaji siku 7 siku 8 afu ligi ipo afu. Kwa hiyo zile vipolo vyao tutavicheza sisi, point tunawapa wao. Waandae tena na kombe lao wale waliofungwa 5-5, maana sasa hivi timu ishaanza karibia kukamilika tayari. Washafika sasa hivi sijui 7 sijui 8. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waandae wao, wachukue wachezaji waokote kwenye wale waliofungwa fungwa 5, waandae timu hiyo moja afu tucheze. Wakipata hata goal offside tunawapa kombe. Ndio tunavyotaka sisi. Mchezaji ana enjoy akiwa anacheza. Sio unazurusha kwenye kimbinyiko ndugu yangu. Kweli. Kwa hiyo wananchi kama kawaida Jumamosi ni ushindi tu. Yaani sisi tunachokifuata pale ni ushindi. Kwa hiyo ushindi anao nani? Ushindi anao mwananchi. Ushindi anao shabiki.
Ushindi anao mwanachama wa Yanga kwenda mapema kukata tiketi yake kwenda pale King Lupaso, yani wewe saa 9 tu ushafika pale. Yule Mwarabu akiangalia tu ule uwanja jinsi utakavyotapakaa, anajua kabisa hapa mimi sitoki. Kwa hiyo waje mapema, waje kuangalia burudani. Pacome Day kitaalamu zaidi. Pacome Day kitaalamu zaidi. Imeisha hiyo ndugu yangu.
Shukrani.
Asante.